Bwana kuwa pamoja na sisi Israeli, Na aseme sasa, kama si Bwana kuwa upande wetu, utumishi wetu usingefika hapa. Kama si Bwana kuwa pamoja na sisi Israeli, Na aseme sasa, kama si Bwana kuwa upande wetu, utumishi wetu usingefika hapa.
Enyi watumishi wa Mungu, nendeni mkaifanye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu kwa nguvu zenu zote, na Mungu wa mbinguni atawasimamia. Injili ihubiriwe, mataifa yahubiriwe ulimwenguni kote, watu waseme Yesu ni Bwana. Enyi watumishi wa Mungu, nendeni mkaifanye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu kwa nguvu zenu zote, na Mungu wa mbinguni atawasimamia. Injili ihubiriwe, mataifa yahubiriwe ulimwenguni kote, watu waseme Yesu ni Bwana.
Kama si Bwana kuwa pamoja na sisi Israeli, Na aseme sasa, kama si Bwana kuwa upande wetu, utumishi wetu usingefika hapa. Kama si Bwana kuwa pamoja na sisi Israeli, Na aseme sasa, kama si Bwana kuwa upande wetu, utumishi wetu usingefika hapa. Tazama, enyi watumishi wa Mungu, muhimidini Bwana siku zote, mnaosimama usiku na mchana nyumbani mwa Bwana. Tazama, enyi watumishi wa Mungu, muhimidini Bwana siku zote, mnaosimama usiku na mchana nyumbani mwa Bwana. Tazama, enyi watumishi wa Mungu, muhimidini Bwana siku zote, mnaosimama usiku na mchana nyumbani mwa Bwana. Tazama, enyi watumishi wa Mungu, muhimidini Bwana siku zote, mnaosimama usiku na mchana nyumbani mwa Bwana.
Kazi ya Mungu usipokuwa makini, waweza kukimbia, lakini kama umeitwa kutumika, usiache Hata siku moja. Nenda, nenda, timiza jukumu lako. Kazi ya Mungu usipokuwa makini, waweza kukimbia, lakini kama umeitwa kutumika, usiache hata siku moja. Nenda, nenda. Kazi ya Mungu usipokuwa makini, waweza kukimbia, lakini kama umeitwa kutumika, usiache hata siku moja. Nenda, nenda, timiza jukumu lako. Kazi ya Mungu usipokuwa makini, waweza kukimbia, lakini kama umeitwa kutumika, usiache hata siku moja. Nenda, nenda.
Lisifuni jina lake, enyi watumishi wa Bwana. Imbeni jina lake, kwa maana lapendeza, kwa maana amekuchagua wewe utumike shambani mwake. Lisifuni jina lake, enyi watumishi wa Bwana. Imbeni jina lake, kwa maana lapendeza, kwa maana amekuchagua wewe utumike shambani mwake. Lisifuni jina lake, enyi watumishi wa Bwana. Imbeni jina lake, kwa maana lapendeza, kwa maana amekuchagua wewe utumike shambani mwake. Lisifuni jina lake, enyi watumishi wa Bwana. Imbeni jina lake, kwa maana lapendeza, kwa maana amekuchagua wewe utumike